Kinyago wa Tabata, habari yako?
Shwari, mambo vipi?
Safi kabisa. Kinyago kiko wapi mwanangu?
Kipo, nimekihifadhi tu sehemu.
Kizito.
Sio kizito leo, kina magoli mawili, sio kizito. Ya, kimebahatika kupata point 3 muhimu, kina magoli mawili, sio kizito. Kinyago.
Mchezo umeushuhudia bila shaka, mlikuwa na mchezo hapa dhidi ya Tabora United na kwa bahati nzuri mkafanikiwa kuibuka na ushindi. Matokeo kwako umepokeaje?
Matokeo nimepokea kwa mikono miwili. Muhimu point 3 ambazo nimetoka nyumbani nimezifuata. Kama Kinyago Tabata, napambana, napambana, napambana Simba yangu ilipo, nikasapoti, nichukue point 3 na itafuta nafasi ya pili kibabe. Kwa sababu ya kwanza mimi nishaiaga siku nyingi kabisa.
Umetupa taulo.
Yaani nishatupa taulo muda mrefu. Nashangaa kuna watu baadhi wanasema nafasi ya pili, nafasi ya kwanza tunainyemelea sijui namna gani. Hapana. Yaani unajidanganya mwenyewe. Nafasi ya pili sisi ya nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ndo tunaipambania. Ya, kwa sababu yani mashabiki tunavyopambana, tunavyokuja kwa support wachezaji, nao ndo wanapata morali ya kupambana baina ya mchezo hadi mchezo. Kama hivi tulienda kule na Ndanda kule tukaambulia pointi moja ambao Dar es Salaam kabisa tulikuwa tunachukua kabisa pointi 3, lakini Mungu si Asumani, tukaambulia pointi moja muhimu, si haba. Na tumekuja hapa mechi iliyopita tumechukua zetu pointi 3 muhimu hapo kwa ndugu zetu ambao hadi saizi wameshapotea, hadi saizi naweza kusema wameshashuka daraja.
Wakina nani?
Mtibwa Sugar hao.
Bwana Tabora leo walifunga goli.
Ndio.
Likaonekana halikuwa goli ambalo limeingia kwenye nyavu.
Naam.
Na nataka kusikia kutoka kwako. Wanasema Waswahili wanasema ukweli mweka mtu huru. Kile chuma sio chuma.
Mimi naweza kusema mimi kama mimi naweza kusema mimi nasema ni goli.
Wewe umeonaje?
Lakini kwa sababu muamuzi ndio kila kitu, muamuzi hakuwa maeneo yale, alikuwa mbali. Kwa hiyo nadhani
Yaani kwenye maamuzi mimi sijafika. Lile ilikuwa chuma sio chuma.
goli.
Ni goli kabisa.
Ni goli kabisa.
Na Tabora kuna wakati katika mchezo unaonekana kuwasumbua sana. Unafikiri shida ilikuwa nini?
Ni upande wa mabeki bado walikuwa bado kwenye beki zangu, beki line zangu bado zina changamoto. Nadhani ni makosa ambayo yapo muda mrefu, yani yanazidi kujirudia baina ya game karibu zote sasa. Na kama unavyoona tumesharuhusu magoli mengi sana. Kwa hiyo hata leo pia tulikuwa tunaendelea kuruhusu goli tena. Kwa hiyo yote kwa yote mwamuzi kasema sio goli, mimi nimekashukuru. Nikashukuru maana sasa hizi ningekuwa na pointi moja tena. Kwa hiyo pointi moja tena ningekuwa tayari nimeongeza mlima. Kwa hiyo mwamuzi nimeshukuru kwanza mwamuzi hakuwa mbali na eneo lile, na pia nimeshukuru vibendera kuto kukubali kama lile goli. Kwa hiyo walivyokataa na mimi nikashukuru pointi 3 zangu nimepata kama hivyo muhimu, na wachezaji wa Tabora wakabaki wanagombania kwamba goli, mara pap counter attack zikapigwa kule, watu wakafunga goli, tayari tukapata goli la pili, tukazidi kutanua kwapa kama ndugu yangu wanavyosema pasi milioni, tunatanua kwapa, tunachukua pointi 3 muhimu.
Mchezo wenu unaofuata ni dhidi ya Azam FC.
Naam.
Ni vita hii ya kugombania nafasi ya pili katika msimamo.
Vita kubwa sana, vita kubwa sana. Yaani nashangaa mashabiki wangu wa Simba ambao hadi saizi kweli tulifikia hatua tulikasirika kutokana na timu yetu ilivyokuwa inafanya vibaya. Lakini kama wewe mshabiki wa Simba unatakiwa ufike uwe na jaziba yenye kikomo, yani yenye fika hatua jaziba yako inakata, lakini sio unakuwa na jaziba ambayo inakuwa endelevu, sio nzuri.
Kabisa kabisa kabisa.
Sio nzuri kwenye afya. Yaani hata kama unaishi na mtu ambaye unaona anakununia, kila ukimwambia bwana vipi tuzungumze yaishe, lakini unaona mtu hakusikia anazidi kununa, huyo sio mzuri, kaa naye mbali. Kwa hiyo mimi naona mashabiki wa Simba tufike hatua sasa tuone ndo Simba yetu. Wewe umechagua Simba yako hii, acha ikuue, kwa sababu kama wenzetu Yanga walipitia hiyo msimu.
Acha ikue.
Sisi tumechekelea misimu yote hiyo minne mfululizo, tunacheka tu sisi. Sisi kina nani? Kupoteza msimu jana, msimu juzi tumepoteza, na msimu huu bingwa tumeshapoteza hadi hivi. Kwa hiyo tunapozidi kuongeza pressure kwenye timu, timu nayo timu inazidi kupoteana. Sisi ndio tufike kwenye timu tusapoti, tupige kelele kwa wachezaji ambao wanakufanya makosa. Leo tunakuwa wachezaji wachache, mashabiki wachache. Na maana tunapopiga kelele, kelele hizi haziwafikii mashabiki kwa sababu wachezaji kwa sababu wako wachache, wanaona mashabiki, sisi mashabiki tuko wachache, kelele hazifiki. Ila tukiwa wachezaji mashabiki wengi, tukipiga makelele kwa wachezaji wanaofanya makosa, mchezaji anajua hapa nimefanya makosa, inabidi niweke sawa. Kwa hiyo mimi naona mashabiki wa Simba tufike hatua sasa tusamee, tuache aliyopita, tu focus na yajayo. Kwa hiyo mimi naona Tusapoti timu yetu. Kama tarehe 9 tuna bonge la mechi ambayo hiyo mechi imeshindikana kuja kuchezea hapa, tumeamua kuiweka pale Lupaso. Uongozi wameamua ichezewe pale, ambao kwenye uwanja mkubwa wachezaji wanakimbia vizuri, wana nafasi. Azam wana timu nzuri. Tusilale mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba, wachezaji wangu wa Simba ambao mnaelewa Simba, yani nyinyi ndo mmepewa tiketi ya kuchezea hapo, mmepewa nafasi ya kuchezea hapo. Cheza mpira. Azam wana wachezaji wazuri. Azam wana wachezaji wenye mbio kama umefungiwa mota. Kwa hiyo mimi naona wachezaji wangu wa Simba, twendeni tu, yani kuanzia leo game ya leo imeisha, kuanzia kesho mazoezi yaendelee. Juma Mgunda nadhani anajua kabisa Simba wapi tunakwama, wapi anaweza akaweka akarekebisha. Simba hii ikachukua point 3 muhimu. Shida yangu mimi Kinyago Tabata, tuchukue point 3 kwa Azam. Tukichukua point 3 kwa Azam, nafasi ya pili tunaipata vizuri kabisa, tena tunaona nyeupe.
Kabisa, yani kabisa kweupe.
Lakini endapo tumepoteza nafasi hii, game ya tarehe 9 tukipoteza pale Lupaso, sasa hapo mimi nadhani ni hii pressure itakuwa zaidi na zaidi. Hii pressure tuliyoipata kipindi hichi kidogo itakuwa ndogo. Tukifungwa tena na Azam tutapoteana mashabiki, tutapoteana. Hata hao wanaitwa machawa, sasa sijui wataitwa kunguni sasa nadhani. Watakuwa saizi wengi wanaitwa machawa, machawa wa Simba.
Kina nani?
Watu wanawaita machawa kwa sababu wanaona, unajua kwa nini mtu anaamua kufikia hatua kumuita fulani chawa? Kwa sababu anaona kila sehemu timu inapoenda yupo. Yaani watu wanafikia hatua, mimi nawaona watu mtaani wanasema kabisa huyu kila game yupo. Anatafutaje hichi kipato chake cha kutumia? Ujue kusafiri kwenda hadi Kigoma si masiala. Inatakiwa mtu, yani unafanya vipi kazi zako hadi unapata hiyo nauli. Kwa hiyo ndio maana kunafikia mashabiki wa Simba ambao wapo mtaani wanasema kabisa huyu kila game yupo. Hii pesa ya kwenda hiyo game anapata wapi? Basi uongozi wanampa, kwa sababu ndio maana hawa wanaiongelea timu inafanya vibaya, wao wanaiongelea kwa mazuri, wakati timu inafanya vibaya wanashindwa kusema ukweli.
Uzuri.
Kwa hiyo hawa watakuwa kuna chochote wanapewa. Kwa hiyo ndio maana wanaitwa, wakafikia hatua kusema hao machawa.
Atakuwa machawa.
Kwa hiyo mimi naona tufike hatua wale machawa wasiitwe machawa, na sisi wenyewe mashabiki ambao tuliobaki tufike hatua tusupport timu yetu, lengo timu ipate point 3 muhimu ambazo zitatupeleka nafasi ya pili. Nafasi ya pili muhimu sana, tunaitaka. Tukikosa nafasi ya pili, tukifungwa mechi na Azam kesho kutwa tarehe 9, walai tena tunaangukia shirikisho. Nafasi ya tatu itatuhusu. Nafasi ya tatu huko kugumu, nafasi ya tatu shirikisho sio kuzuri. Shirikisho kuna timu bora zaidi kuliko hata ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa kule unateleza tu, ila shirikisho sio kuzuri. Kwa hiyo mimi naona nafasi hii mashabiki wa Simba tunayo ya kuitetea Simba yetu. Tunaiteteaje? Tufike uwanjani Lupaso, tujae, ikiwezekana tufike mapema. Wachezaji hata wanapofika wajue kabisa mashabiki wameshafika, wamekuja kutusupport. Kwa hiyo wakwame wao, wakikwama wao wakituangusha, kweli tutazidi kuumia, tutazidi kuumia sana, japo tunaipenda sana Simba.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.